Mwisho ya 10 na 18, zile zingine ndio moto sasa wa kuotea mbali, hizo nitazisema. Inakuja vibaya sana. Mnisamee niachane na ya 10. Nisameheni niachane na ya 10 jamani. Niseme tu. Utazima kamera. Uzime kamera. Ya 10, mume au mke wako akiingia uani, kisha unaingia na wewe, unakuta amesahau kuflash, na unaona mizigo iko, nasema tuko pamoja. Atakacho kinena baada ya kuona hivyo kitakujulisha ni mume wako au ni mke wako au sio. Na nyinyi mnaelewa kwamba ni hali halisi ya maisha, si ndio? Na imeshatokea kwa watu wengi, sio kwa mtu mmoja. Wengi imewatokea. Unaingia bafuni unasahau kuflash, mwenzako anakuta mizigo iko pale. Ukitaka ujue ni wako, atakuja na upendo wote, ana flash tena kwa upendo. Chana narudi, baby, umesahau kuflash. Usijali, nimesha flash, we na amani. Ujue huyu ni wako. Lakini mwingine anafika pale, natakiwa uelewe hiki. Ukiona mwingine unasema eti huyu sasa ndio mume wangu ama mke wangu, anayekuta umeacha mizigo hujaflash, anakuja pale, we baby, kwa nini tabia kama hii? We kijiji hakija kutoka kichwani, we vipi? Mpe. Hata haitoke vizuri. Hebu njoo yako hapa wewe. Jua sio wako. Sio wako. Sio wako, sio wako. Nakwambia ukweli, sio wako. Silenge mtu, maana sijuage mnaendaga kujisaidia vipi. Sijasema mtu, lakini kila mtu anajielewa. Nimemaliza pointi zangu, kila mtu ajiangalie.